Basi huyu mama ye ni tajiri kinoma, unaambiwa. Yani mama unaambiwa ana pesa mpaka anatamani kujiteka, lakini huyu mama basi anadharau kinoma, alafu anatesa wafanyakazi, yani sio poa. Jina lake huyu mama ye anaitwa Vanessa. Basi kuna huyu dada ye anakuja kuomba kazi kama msaidizi hapa ndani, na huyu dada anaitwa Clementine Sunday. Basi huyu dada bosi anampeleka kinoma huyu dada, sema tu ndio vile huyu dada anavumilia. Basi huyu mama bosi leo anakuja kupata bonge moja la msala, unaambiwa. Basi Vanessa na huu tajiri wake wote anakuja kujikuta hana hata ujanja. Basi huyu mama tajiri akaja kujikuta anakuja kusaidiwa na huyu beki tatu wake dada Clementina. Basi kamchukua huyu tajiri kamsaidia, akaja akamleta huku Uswahilini. Mama alikuwa anaishi maisha ya kitajiri kinoma, lakini sasa hivi huyu mama tajiri Vanessa anapitia bonge moja la kipengele kigumu, na beki tatu wake ndio kamsaidia. Basi huyu mama tajiri anajifunza bonge moja la somo, na kinachomkuta huyu tajiri ilikuwa sio poa, yani mchezo wa ajabu kinoma. Huu hapa utazame. My nickname mimi naitwa Roboti, na real name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel, lakini pia usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia unaweza kushow some love kwa kushare kwa marafiki pia, na dondosha comment yako, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment, changia hii topic ya leo. Eti ni kitu gani ambacho mpaka sasa hivi wewe kinakukwamisha, umeshindwa kuoa au umeshindwa kabisa kuolewa? Hebu niambie hapo chini kwenye comment. Unafikiri wewe ni kitu gani ambacho kinakukwamisha inakuwa ni ngumu sana kuolewa au ni ngumu sana kuoa? Niambie hapo chini kwenye comment, au niache umbea hayanihusu. Lakini sikia, dondosha comment yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza mazingira fulani hivi ya Uswahilini, life ni gumu kinoma unaambiwa. Basi kwenye moja kati ya nyumba kuna huyu dada, yeye jina lake anaitwa Clementine Sunday. Basi huyu dada leo anajiandaa kwenda kutafuta kibarua, yani anajiandaa kwenda kwenye interview ya kazi. Basi asubuhi na mapema dada ile anawaza, sijui kwenye interview ya kazi leo nitaongeaje nikiulizwa, lakini nitasema jina langu mimi naitwa Clementine Sunday. Nitafanya kazi kwa pressure. Sijui bosi atanielewa. Basi huyu dada Clementine anawaza kinoma, ajui hata kwenye interview yake ataongeaje. Manake anasema nasikia huyo bosi Vanessa Gates mwenyewe ni mtata kinoma, sijui kama atanipa kazi. Basi bibia Clementine yeye anaishi na huyu kaka. Basi kaka yake na Clementine akamwambia dada, we hata usiwaze cha kufanya, wewe usiogope wala cha nini. Ukienda pale kwenye interview ya kazi we tabasamu tu, smile, halafu jiamini, we kuwa na confidence tu. Mimi nakwambia haki ya Mungu tena hivi kazi utapata. Basi kweli huyu dada Clementine akamwaga kaka, basi akawa anapambania kwenda kutafuta kibarua. Basi mdogo mdogo bibia Clementine anakuja kugonga geti. Basi akakutana na huyu mshikaji mlinzi kwenye geti, na huyu mlinzi akamuuliza unahitaji kwenda kwa bosi Vanessa? Bibia anasema ndio. Basi mlinzi akamsaini bibie, na bibie akawa anazama ndani kwa madam. Basi bibie Clementine ile anaingia sebleni kwa huyu madam, kwanza akakutana na mabibie kama sita hivi, ile wamemtangulia nao amekuja kufanya interview. Basi bibie ile amekaa kidogo, mara ghafla madam anakuja. Basi madam unaambiwa anadharau kinoma, na huyu bosi jina lake anaitwa Vanessa. Basi huyu mama Vanessa yeye acheke na yoyote yule, yani huyu mama ana pesa mpaka anatamani kujiteka na ana bonge la makampuni. Basi ile anakuja tu akamwona huyu dada bonge, akamwambia wewe, yani hata kabla hujaanza kuomba kazi mimi sifanyagi kazi na watu vibonge kama wewe. Basi kuna huyu dada mwingine wa pili naye pia akamwambia wewe una jamii kama ya kibonge kibonge, mimi watu kama hawa sifanyagi nao kazi. Basi hawa mabibi wengine ile wanavyojaribu kujieleza tu, lakini huyu mama Vanessa akajikuta anawaondoa tu, anasema hawa wote hata hawamfai kwenye kazi yake. Basi huyu tajiri Vanessa akajikuta ile anawaondoa tu, na mwisho kabaki huyu dada Clementine. Manake huyu bosi alikuwa anamtaka mtu fulani hivi mwembamba mwembamba, basi akabakia huyu dada Clementina. Basi bibi Clementina akawa anahojiwa maswali na bibi Clementine yeye akawa anajibu vizuri. Basi baadaye bibie akaambiwa amekubaliwa kuajiliwa, lakini anapewa masharti magumu kinoma kwamba mida ya kufika kazini ni saa 2 kamili. Sasa ole wake hawahi kufika, ataeleza alikuwa anawahi nini, na ole wake achelewa hata sekunde moja, ataeleza amechelewa nini. Yani huyu Huyo tajiri Vanessa basi ana masharti ya dunia nzima unaambiwa, na akamwambia huyu dada Clementine, kwa mwezi mimi nitakulipa mshahara naira 500,000. Basi bibi Clementine akawa amepata kazi na baadaye anakuja kurejea nyumbani, anaishi na huyu kaka yake. Huyu kaka yake mshikaji ni daktari. Basi bibi anakuja kumweleza kaka kwamba amepata kazi, lakini bosi ana masharti huyo mama. Unaambiwa mama Vanessa ana masharti kama vile mganga wa kienyeji. Basi kuna wasichana kibao walikuwa wamekuja kuomba kazi kwa yule mama, huwezi kuamini wote wametimliwa na kazi nimepata mimi, na amesema atanilipa 500,000, lakini anaweza kuniongeza mshahara pia. Basi kweli dada Clementine anamwambia kaka, basi kuanzia kesho nitaanza kazi. Basi kweli siku ambayo inafuata bibi Clementine ile akawa anajiandaa anaenda kazini, anapita hapa kwenye geti anazama ndani kwa bosi. Basi anakuja sebreni kwa bosi, anamwambia bosi, muda wa chai tayari. Basi bosi anasema ngoja nione. Anasema sasa hivi ni saa 2:34 na mimi chai huwa napata saa 2:35. Sasa mbona wamekuwa na kihelehele hivyo mfanyakazi? Basi kweli baadaye bosi akawa anakuja anatazama hiki chakula. Basi chakula bosi alikuwa anataka sandwich, lakini jinsi ambavyo kaandaliwa hii sandwich, basi kaandaliwa vitu tofauti tofauti. Basi mama Vanessa akasema kamuite kwanza mpishi. Basi huyu tajiri Vanessa unaambiwa anamfokea kinoma mpishi. Huyu mama anasema alikuwa anataka sandwich, halafu huyu dada kaandaa sandwich yake sijui imekaeje, halafu kwa nini kawahi kuandaa dakika moja, halafu kaandaa kitu ambacho huyu mama alikuwa akitaki. Basi huyu mama akamwita Clementina, akamwambia Clementina, sikia, huyu dada hakikisha unamtimua kazi, na kabla hajaondoka hakikisha unakagua begi lake asije akanibia chokoleti zangu ambazo nimetumiwa kutokea Uswisi. Basi huyu mama Vanessa acheki na yoyote yule. Basi akawa anazama ndani ile anapitia pitia anasoma tu vijarida huku ndani. Basi huyu dada msaidizi wake Clementine akawa anazungumza na huyu mpishi. Basi akawa anamueleza kwamba bosi amesema ya kwamba nikutimue kazi, hata hakutaki hapa ndani. Basi huyu dada mpishi akawa anaomba msamaha kinoma, lakini Clementine anasema sina namna, bosi kasema nikutimue alafu nimtafutie mfanyakazi mwingine. Da, aisee, pole sana mpishi. Basi kweli huyu dada mpishi akawa anatoka hapa mjengoni kinyonge kinoma. Basi mlinzi ile akawa anashangaa tu, lakini huyu dada mpishi basi akawa anamwambia mlinzi, yani huwezi kuamini mimi kazi nimeshatimliwa. Basi huyu mshikaji mlinzi akawa anasema unajua matajiri wenye pesa wanavimba kinoma, yani wanajikuta maisha wameyapatia, kuna deki zao, ipo siku na mimi nitakuwa na hela, ngoja. Basi huyu dada maskini akawa anaondoka na huyu mlinzi akawa anamfariji kwamba usijali, we kazi utapata tu. Basi upande wa pili kwa bosi Vanessa ndani amekuja huyu msimamizi wa kampuni ya Vanessa. Basi huyu msimamizi amekuja kutoa ripoti kwa bosi. Basi ile anakuja kutoa ripoti, anamsalimia bosi akiwa amekaa hapa sebuleni. Basi bosi anamuuliza, yaani unanisalimia mimi ukiwa umekaa, hizo dharau, nyanyuka huko. Basi mshikaji akawa ananyanyuka ili anamsalimia bosi, anaanza kusoma ripoti. Basi bosi anamwambia ndio unasoma ripoti ukiwa umesimama, hebu kaa huko, sijui jitu likoje. Basi bosi anawapeleka kinoma wafanyakazi, unaambiwa. Basi huyu mshikaji msimamizi wa kampuni akawa anasoma ripoti huku anamuogopa kinoma bosi wake, kwa sababu anajua huyu bosi wake Vanessa, huyu dada dakika mbili tu mbele kashakasirika. Basi baadaye mshikaji akawa anamaliza kusoma ripoti anaondoka. Basi bibi Clementine msaidizi wa bosi Vanessa akawa anauliza kama kaandika kila kitu. Basi Clementine anasema kaandika. Basi mara ghafla mlango ukawa unagongwa, mpishi mpya ambaye kaajiliwa hapa ndani ni huyu mshikaji. Basi mshikaji anakuja kukaribishwa na anakuja kuoneshwa hapa jikoni na anakuja kuambiwa lazima afuate masharti ya upishi hapa ndani, manake huyu bosi ni mtata kinoma, unaambiwa. Basi huyu dada Clementine akawa anamkaribisha huyu mpishi na anamuelekeza vitu ambavyo bosi anataka, na baadaye bibi Clementine basi akawa anamwandalia bosi avae mavazi gani, kwa sababu hivi karibuni atakutana na mgeni. Basi kweli baadaye bibi ya bosi Vanessa akawa anakutana na huyu mgeni, basi ile wanapata chakula wanafurahia tu, wakawa wanafaibu hapa ndani. Basi lakini huyu mgeni yeye akawa anafurahia, alafu anaongea kinoma na huyu bosi. Kumbe huyu bosi Vanessa hata hataki mtu mwenye mdomo. Basi baadaye bibi Vanessa akawa anajifanya kama anazama chumbani. Basi akaja kuzungumza na huyu dada msaidizi wake, anamwambia nenda kamwambie yule mgeni kamtimue pale sebreni, manake mimi sitaki hata mtu mwenye mdomo mdomo, lijibaba lizima lakini linaongea tu. Basi kweli huyu dada Clementine anakuja kumwambia huyu mgeni aondoke. Basi mgeni analeta utata kinoma, hata hataki kuondoka. Lakini bibi Clementine anamwambia huyu mgeni, bosi amesema uondoke, yani hakutaki hapa mjengoni. Basi mshikaji akawa analeta utata kinoma, lakini mshikaji basi anatolewa hapa mjengoni, anafukuzwa na mlinzi. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Siku ambayo inafuata huyu mama bosi Vanessa ametoka, yuko na huyu dereva wake, lakini pia yuko na huyu msaidizi wake bibi Clementine. Basi mara ghafla unaambiwa gari ya bosi kaharibika. Basi bosi anamwambia dereva rekebisha gari, lakini dereva anasema mi si fundi, mi kazi yangu kuendesha tu. Basi huyu mama bosi akasema ngoja, mi na request gari jingine, yani dereva nakupa dakika 30 Tu hii gari kuna makenika atakuja kurekebisha, na kama asipokuja utaisukuma mwenyewe mpaka nyumbani, na ukiona umeshindwa kufanya hivyo kazi hauna. Basi huyu mama akawa na request gari jingine akaondoka. Basi mshikaji dereva pamoja na bibi Clementine ile wanawaza kinoma. Bosi Vanessa ni mtata alafu ni mkali kinoma na acheki na mfanyakazi yoyote yule. Basi baadaye mama Vanessa anakuja kurejea nyumbani na huyu dada Clementine basi wamesharekebisha gari, wamesharejea hapa nyumbani. Vanessa kuna hii document akawa anampa bosi wake. Basi baadaye msimamizi wa kampuni ya madam ile akawa anakuja hapa mjengoni, amekuja na huyu mzee mmoja. Huyu mzee anataka kuweka hisa kwenye kampuni ya madam. Basi madam akawa anamsikiliza huyu msimamizi wa kampuni yake. Basi baadaye madam baada ya kuwasikiliza anasema mnanipigia makelele tu, hebu tokeni hapa ndani, halafu kwanza mkishatoka niacheni milango yote wazi, manake mnanukiana tu, mnanichafulia hali ya hewa tu hapa ndani. Basi bosi anadharau hadi sio poa. Basi baadaye bosi akawa anazungumza na huyu dada Clementina. Huyu dada Clementina yeye ni mpole tu, na ndio maana wanaendana na huyu bosi. Na basi baadaye Vanessa kapata chakula ambacho kapika umshikaji mfanyakazi mpya mpishi hapa ndani Kenneth. Basi bosi kwa mara ya kwanza ndio kasema chakula cha ule mshikaji kilikuwa kizuri. Bosi akawa anaendelea kuzungumza na huyu dada Clementine. Mara ghafla huyu mlinzi akawa anakuja kwa bosi. Basi mlinzi anakuja kumwambia bosi kuna watu wanakuhitaji pale nje kwenye geti. Basi mara ghafla bosi Vanessa anashangaa kuna huyu mama mmoja anaingia akiwa na polisi. Basi huyu mama anakuja kumpa hii document Vanessa, na mama anakuja kumwambia Vanessa, sikia, kampuni yako imekutwa ina kesi, kwa hiyo mama una kesi ya kujibu. Kwa hiyo mama una kesi ya kujibu. Kampuni yako ina bonge la msala huko mahakamani, kwa hiyo mama unatakiwa kwenda mahakamani, na kuanzia sasa hivi utakuwa chini ya usimamizi, hauruhusiwi kutoka hapa nchini na kuelekea nchi yoyote ile. Yaani sasa hivi utakuwa upo chini ya usimamizi mama, mpaka kesi yako itakavyokamilika, na kibali cha kukukamata hichi hapa tunacho. Yaani sasa hivi bosi upo chini ya usimamizi, na kwenye kampuni yako hakuna chochote kile ambacho kinaendelea sasa hivi mpaka kesi ikamilike, kwa sababu jeshi la polisi linaendelea kuifanyia uchunguzi kampuni yako. Basi mama Vanessa ile akawa anashangaa tu, na huyu mama ambaye katumwa na mahakama akawa anaondoka. Da, basi bosi Vanessa akawa anapiga makelele kinoma, anamfukia huyu dada Clementine. Basi baadaye bosi Vanessa akawa anazungumza na mwanasheria wake ili ajue ni nani ambaye kaiwekea skendo kampuni ya mama Vanessa, lakini mwanasheria anasema hii kesi ishakuwa ngumu kwa sababu tangu mwanzo tayari polisi walikuwa wanaichunguza kampuni ya huyu mama. Kwa hiyo sasa hivi mama kutoboa itakuwa ni ngumu, na sasa hivi kampuni yake ipo chini ya uchunguzi mpaka kesi ikamilike. Basi da, mama Vanessa anawaza kinoma, ni nani ambaye kamtengenezea skendo kwenye kampuni yake. Vanessa sasa hivi kazuiliwa, eti hakuna kwenda nchi yoyote ile, na bibi Vanessa haruhusiwi kabisa kutoka hapa mjengoni mpaka kesi ikamilike. Yani bibi Vanessa sasa hivi yuko chini ya usimamizi, unaambiwa yuko chini ya uchunguzi. Basi da, bibi Vanessa anawaza kinoma, anajaribu kuwapigia simu rafiki zake. Basi unaambiwa kila rafiki yake ambaye anajaribu kumpigia simu wa nje ya nchi wote basi hawapati kwenye simu, na bibi Vanessa basi anawaza kinoma, huyu tajiri amebakia na huyu msaidizi wake Clementine tu. Sasa na mbaya zaidi, akaunti zake zote za benki zimezuiliwa, yani dada hakuna pesa yoyote ile ambayo anaweza kuitoa. Basi bibi Clementine akamwambia, sikia bosi, sasa hivi inatakiwa uondoke hapa mjengoni, maanake wanakuchunguza kinoma, wanakutengenezea skendo. Cha kufanya sasa hivi njoo kaishi pale nyumbani kwangu ili kukwepa huu msala, maanake sasa hivi ona kwenye mitandao ya kijamii una trendi, wamekutengenezea bonge moja la skendo, wamekutengenezea bonge moja la kashfa mbaya. Sasa ili kujificha na watu wa udaku, bora uondoke hapa nyumbani kwako uje kuishi kule nyumbani kwangu, hakuna ambaye atakayejua. Basi kweli huyu mama tajiri Vanessa akakubali. Basi na ile anavaa kitambaa anajificha, anakuja kupanda kwenye hii taxi ile tayari kabisa kuja kuletwa nyumbani ambako anaishi huyu mfanyakazi wake Clementine. Basi haya mazingira ambayo bibi Clementine anaishi ni uswahilini kinoma, unaambiwa. Yani ni uswahilini kinoma ndani ndani kama Vingunguti huko unaambiwa. Hafuna huyu mama Vanessa ni bonge moja la tajiri bilionea, lakini sasa hivi ndio anakuja kuletwa huko. Ha, ile akawa anashangaa tu, bibi Clementine msaidizi wangu, ha, sasa huku unanipeleka wapi? Lakini huyu dada Clementine anasema mimi ndio naishi hapa na mimi ndio naishi humo ndani. Basi huyu mama tajiri anashangaa tu, ha, hivi ndio kuna watu wanaishi maisha haya huku duniani? Aisee noma, mbona kama hii ni mitaro ya kinyesi hivi? Basi huyu tajiri anamuuliza Clementine, lakini Clementine anasema hapana, hii ni mitaro tu ya maji machafu. Da, basi huyu tajiri anashangaa kinoma, hapa ndani ndio anakuja kukaribishwa. Basi hapa ndani huyu dada Clementine anasema mimi naishi pamoja na kaka yangu, na kaka yangu ni daktari. Basi kaka yangu majira ya usiku mara nyingi huwa anakuwa kwenye shift yake ya kazi, na chumba ambacho analala kaka yangu basi utakuwa unalala wewe, kwa sababu kaka usiku atakuwa kwenye shift yake ya kazi, na mchana akirejea basi kaka ndio itakuwa anapumzika.
Basi huyu dada tajiri yeye anashangaa tu, manake huyu dada yeye hajawahi kuishi maisha haya. Huyu binti wazazi wake unaambia walikuwa na pesa kinoma, na yeye mwenyewe kakulia mazingira ya pesa tu, yeye hata haelewi kwamba kuna watu wanaishigi maisha haya huku duniani. Basi huyu dada tajiri akawa hana namna, kwa sababu sasa hivi ana bunge moja la skendo, basi ikabidi akubali. Basi baadaye anakuja kuletewa msosi ni hizi tambi, basi ile anashangaa tu, ha, ndio vitu gani tena hivi? Basi tajiri Vanessa ile anashangaa tu mambo haya hata sio vitu vyake. Basi yuko nje mara anasikia vigoma tu vigodoro kama vyote. Anashangaa kuna nini kinaendelea huku? Bibi hata hajawahi kuishi maisha ya kwanza, hata haelewi. Da, basi tajiri Vanessa ile anashangaa tu majira ya usiku anapoteza usingizi akiwa amelala na huyu bibi Clementine. Basi majira ya asubuhi anakuja kuletewa chai ya tangawizi. Ha, anashangaa tangawizi, kuna chai ya tangawizi, mimi hata sijuagi. Basi huyu dada Vanessa huwezi kuamini ile jana usiku hata ajala zile tambi. Na leo asubuhi hii chai kashindwa kuinywa, manake hata haijui. Bibi yake kajizoelea kapachino tu pamoja na maziwa, huwezi kuamini. Basi huko maisha ni uswahilini kinoma, hata haelewi yani. Basi baadaye bibi njaa inamuuma kinoma, anamwomba huyu dada Clementine amwandalie chochote. Clementine anakuja kumletea tambi, lakini huyu dada tajiri maskini ya Mungu anakula ile basi tu, hata hawezi kula, sema ndio anakula ile asife njaa tu. Basi bibi Clementine ile akawa anamchungulia huyu tajiri anavyokula hizi tambi. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, bibi Clementine leo kamleta rafiki yake. Ha, rafiki yake anashangaa huyu dada anamsikiaga ni princess alafu tajiri kinoma. Hi, huyu dada mbona leo kaja huko magetoni uswahilini alafu anakaa hapa ndani kwa Clementine? Basi huyu dada akawa anamshangaa tu huyu bosi Vanessa. Na baadaye bibi Clementine anakuja anasema, rafiki yangu wewe acha usimfuatilie huyu dada. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, ikawa ni wiki moja baadaye, na huyu dada tajiri Vanessa basi akawa anaendelea kujificha hapa mafichoni kwa bibi Clementine, na siku zikawa zinaendelea kusonga mbele. Basi huyu tajiri baadaye nyodo zote zimeanza kumuisha, huwezi kuamini. Sasa hivi anakula hadi ugali, manake hapa ndani akisema achague chakula atakufa njaa, na akaunti zake zote za huyu dada za pesa zimezuiliwa. Kwa hiyo huyu dada hawezi kununua chochote kile, huwezi kuamini, lazima ale tu hiki chakula ambacho kinapatikana kwa bibi Clementine. Basi huwezi kuamini, tajiri bibi Vanessa baadaye zile dharau zote zimeshamuisha, na baadaye anamuuliza bibi Clementina, Clementina, ulikuwa unawezaje kuishi hivi hafu unakuja kufanya kazi pale mjengoni kwangu mimi tajiri? Basi bibi Vanessa anasema ndio, kiasi cha pesa chote ambacho nilikuwa nikipata mshahara naishia tu kulipa kodi na kupata pesa za kula. Kwa hiyo ndio maana hata siwezi kuhama hapa nikaishi mazingira mazuri labda. Basi na huyu dada Vanessa akawa anaeleza historia yake kwamba huyu dada Vanessa baba yake alikuwa ni tajiri kinoma, na huyu dada yeye akasoma nchini Marekani. Basi baada ya kumaliza masomo yake nchini Marekani ndio akarejea hapa nchini Nigeria. Basi akafungua kampuni yake na akawa hana mambo mengi. Basi yeye kazi yake tu ikawa ni kuishi pale mjengoni Ushuani, kila kitu anafanyiwa na wafanyakazi. Manake huyu dada Vanessa tajiri alikuwa na pesa kinoma. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Baadaye Madam Vanessa tajiri kaingia chooni afu maji yamekata. Basi unaambiwa dada kaacha gogo hivyo hivyo. Basi bibi Clementine anakuja anamfokea kinoma huyu tajiri. Lakini tajiri sasa anawaza maji mimi ningetoa wapi? Hata maji ya emergency ndani kwako unajua Clementine hakuna. Basi Clementine akawa anamfokea huyu tajiri, na tajiri akamwambia, sikia Clementine, yani nikisharejea pale mjengoni kwangu Clementine unanyanyasa huku kwako, nitakutibua kazi, ngoja. Basi Clementine pamoja na huyu dada Vanessa akawa anapigizia na makelele kinoma. Mara ghafla kaka yake na huyu dada Clementine amerudi, huyu daktari amesharejea kwenye shift yake ya kazi. Basi kaka anakuja kumtuliza dada yake Clementine pamoja na huyu tajiri, basi wasigombane, watulie. Na basi mshikaji baadaye akajitambulisha kwa huyu dada tajiri kwamba huyu mshikaji ndio kaka yake na Clementine, na basi wakawa wanapiga stori. Na siku ambayo inafuata basi huyu tajiri sasa hivi nguo anafua yeye mwenyewe. Basi huyu kaka akaona kabisa udada Vanessa maskini ya Mungu hataka kufua nguo hajui. Na basi kaka yake na Clementine akawa anamsaidia huyu tajiri kufua nguo. Basi hao wawili wakawa karibu kinoma, yani wakawa ni zaidi ya marafiki. Basi kaka yake na Clementine akawa ni mkarimu kinoma kwa huyu dada Vanessa. Basi huwezi kuamini hao wawili wakawa karibu kinoma. Ile wakitoka basi wanatoka wote wako mtaani wana enjoy tu. Huyu dada tajiri sasa hivi kashazoea maisha huko Uswahilini pamoja na huyu mshikaji kaka yake wa Clementine. Basi wakaendelea kuwa karibu kinoma, yani wakawa ni zaidi ya marafiki, wakawa na vibe kinoma. Na huyu dada Vanessa sasa hivi amekuwa hana dharau kabisa, hata amnyanyasi mtu tena, manake sasa hivi hana hata hela, halafu anaishi huko Uswahilini. Basi leo bibi Vanessa akawa anatoka hapa nje, mara ghafla akashangaa anamwona huyu dada mmoja anamwambia, haya, ulikuwa Ya tajiri. Haya, kiko wapi sasa hivi? Unakaa tu kuswahilini, afu mbaya zaidi kwanza unakaa kwa mtu, yani una hata kwako kimekulamba. Na bibie Clementine naye pia akawa anamsimanga kinoma huyu dada Vanessa tajiri. Mara ghafla bibie Vanessa kama anataka kupigwa hivi bonge la mkofi. Ha, kumbe bibie Vanessa huwezi kuamini, hii yote ilikuwa ni kama ndoto alikuwa anaota akiwa hapa mjengoni kwenye mjengo wake wa kitajiri. Lakini baada ya kuamka anakuja kujikuta mbona hiki kitu kama kimemtokea live. Akiangalia mikono yake kama ni kweli alikuwa anafua nguo hivi, yani akijiangalia hiki kitu kama kimemtokea live akiwa hapa kwenye mjengo wake wa kitajiri. Lakini kumbe hii yote ilikuwa ni ndoto tu. Huyu dada tajiri hata hajatengenezewa skendo, na huyu dada tajiri hata hajaondoka hapa mjengoni kwake kwenye mjengo wa kitajiri. Basi dada Vanessa tajiri akawa anashangaa kinoma, anawaza hii ndoto ya leo. Basi anapotoka huku nje hii leo mlinzi kachelewa kuja kazini. Mlinzi anajua kia Mungu tena hii leo kazi sina. Anaomba msamaha kinoma kwa huyu bosi Vanessa, lakini sasa hivi bosi Vanessa amenyoka kinoma. Sasa hivi hata amfokei tena mfanyakazi. Basi bibi Vanessa sasa hivi baada ya kuota hii ndoto ni kama ndoto ambayo ilikuwa inamtokea live hivi. Sasa hivi bibi Vanessa tajiri basi ana tabia nzuri kinoma na anajali kinoma wafanyakazi, huwezi kuamini. Basi akiwa akikaa hapa mjengoni anawaza hii ndoto ilikuwa ina maana gani na kwa nini nimeota hii kitu, hafu mbona kama hiki kitu kimenitokea live hivi. Basi baadaye huyu mpishi wake akaa akamletea juisi, lakini kwa bahati mbaya ile kipindi anampelekea na huyu bosi anakula chakula akamwagia. Ah, mfanyakazi akajua leo kazi sina, lakini huyu dada tajiri akamwambia hata usijali, wewe endelea kufanya kazi yako. Sasa hivi tajiri amekuwa na tabia nzuri kinoma, yani amenyoka rula. Basi wafanyakazi hapa ndani hawaamini jinsi ambavyo sasa hivi bosi amekuwa mstaarabu. Basi baadaye Vanessa akawa anazungumza na huyu dada Clementine kwamba Clementine, najua mimi nilikuwa ni bosi mbaya, najua nilikuwa na tabia mbaya, lakini sasa hivi nimeshajifunza. Clementine, nilijihisi kama kampuni yangu imeingia kwenye skendo alafu nimefilisika, wewe ndio umenisaidia. Basi baada ya wewe bibi Clementine kunisaidia, nimejihisi kama naishi maisha ya mtani na nimejifunza mengi, na ndio maana sasa hivi nimekuwa na tabia nzuri kinoma. Basi bibi Vanessa akasema kwanza sasa hivi atamuongeza mshahara Clementine, na baadaye bibi Vanessa basi anaita wasimamizi wake wote kwenye kampuni, anaomba msamaha kwa jinsi ambavyo alikuwa akiwakosea, na anasema sasa hivi atawaongeza mshahara na sasa hivi hata wasiwe na wasiwasi kabisa wafanyakazi. Basi wafanyakazi hata hawaamini. Na baadaye huyu tajiri yani anamjali kinoma huyu msaidizi wake huyu dada Clementine. Basi baadaye bibi Clementine akawa ametumiwa ujumbe kwamba kakake na Clementine amekuja kumtembelea huyu dada hapa Clementine kazini. Basi Clementine akawa anamwogopa bosi, lakini bosi kamwambia usiogope, nenda ukakutana na kaka yako. Lakini bosi kumbuka alikuwa anaota kaka yake na Clementine alikuwa anamjali kinoma huyu dada bosi Vanessa. Basi baada ya kaka yake na Clementine kukaribishwa hapa ndani, huyu bosi Vanessa akawa anamkaribisha kinoma huyu kaka yake na Clementine, na bosi Vanessa basi akawa anazungumza na huyu kaka yake na Clementine, na basi baadaye akamwomba watoke wakapate vinywaji. Basi kweli ile baada ya kutoka baadaye hawa wawili wakawa wanapata vinywaji pamoja. Basi na huyu dada tajiri akawa anamsimulia huyu kaka yake na Clementine kwamba unajua wewe ndio umenibadilisha, nilijihisi kama naota ndoto naishi maisha ya kimaskini, alafu wewe ukawa mkarimu kinoma kwangu, yani wewe ndio umenifunza mimi kuwa mkarimu. Basi na huyu dada Vanessa akasema kuna kitu ambacho anahitaji kumwambia kaka yake na Clementine, basi anakuja kumgia hii zawadi. Na huyu dada Vanessa basi anasema ya kwamba anampenda kinoma huyu kaka yake na Clementine, na hawa wawili basi wakapendana na wakaendelea kufurahia, basi wakaendelea kugonga vinywaji na maandishi yakapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment, na hii ni time ya kusoma comment yako. Eti ukiambiwa umchangie figo mpenzi wako ili asipoteze maisha, je, utakubali? Comment ya kwanza anaitwa Patrick Kabamba, anasema DJ wangu, kila mtu afe na mzigo wake, akimtolea figo halafu akamwacha, yeye atakuwa ni mgeni wa nani? Big time kwake. Na huyu anaitwa Rifati anasema haha, mpaka sasa hivi ninavyoongea ameshakufa. Na huyu anaitwa Yasini anasema roboti, mimi nitamtolea kwa sababu nimefall in love. Big time kwako Yasini. Na huyu anaitwa Barnaba anasema tu kazi nzuri sana mwana, umetisha. Na huyu anaitwa Uncle B kutokea pale nchini Marekani, ni mwanangu sana. Yeye kiupande wake anasema hawezi kumtolea figo mpenzi wake. Big time kwake, anaitwa Uncle B huyu. Na huyu anaitwa Jessica pia anasema bomba sana kaka, umetisha. Na huyu anaitwa Chris ananiita tu Baraka, ya niko hapa mwanangu, umetisha pia Chris. Na huyu anaitwa Radhia anasema niko tayari kumtolea figo mpenzi wangu kama atakuwa na uhitaji. Big time kwako Radhia. Na huyu anaitwa Fatuma Juma anasema tu acha akufe, wapenzi wamejaa kibao, hata tu wanataka kujiteka kwa sababu ya upwilu. Haya, big time kwako Fatuma Juma. Na huyu anaitwa Kapuslog anasema tu kaka Baraka, mtu yeyote yule ambaye ana mapenzi ya kweli kwa mwenzake ni rahisi kumtolea figo. Haya, big time kwa comment yako Kapuslog pia. Na huyu anaitwa Lucy, big time kwa comment yako Lucy pia. Lakini sio mbwa pia kutokea nchini Kenya, I see you. Na huyu pia Anaitwa Fadina anasema tu rest in peace, amani, Mungu amekupenda zaidi. I don't know what the hell do you mean Fadina pia, lakini big time kwa comment yako Sombo pia. Comment ya pili, see you girl. Na huyu anaitwa Oresto Pedro anasema tu nzuri. Na huyu anaitwa Wisdom JR anasema siwezi kumtolea figo, yani ulishawahi kuona gari ya jeshi imepata ajali? Haya, big time kwako Wisdom JR. Na huyu pia anaitwa Silva anasema awe mimi sitofanya huo ujinga. Na huyu pia anaitwa Zubeda anasema mimi nikishapenda naweza. Big time kwako Zubeda. Na huyu anaitwa Mamusta anasema acha tu afe na figo yake mbovu. Na huyu anaitwa Chati anasema mimi nitampa. Na huyu anaitwa Ana anasema mimi figo yangu sitoi, acha afe tu nitampata mwingine. Big time kwako Ana. Na huyu anaitwa Husna. Husna, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Grace pia anasema kwa kweli hapana. Na huyu anaitwa Jacqueline anasema tu da. Na huyu anaitwa Oman anasema haya matukio ambayo yanapigwa kila siku ni bora afe. Big time kwako Oman pia. Na huyu anaitwa Josephina anasema niko tayari kwa sababu hakuna zaidi ya upendo. Na huyu anaitwa Moyoni Michael anasema da, nikimwachia figo anivuruge. Da, big time kwa comment yako Moyoni Michael pia. Na huyu anaitwa Kairat anasema mimi nitamchangia figo, bandama, ini pamoja na damu yote. Big time kwako bana. Na huyu pia anaitwa Emily anasema mimi nitamtolea. Na huyu anaitwa Justin anasema tu ndio. Na huyu anaitwa Deudo anasema sidhani kabisa. Na huyu anaitwa Bim Kombo anasema mimi siwezi kufanya hivyo kwa wachumba, labda kwa mke wake anaweza kutoa figo. Big time kwake huyu anaitwa Bim Kombo. Na huyu anaitwa Mwajuma anaweka tu kopa. Na huyu anaitwa Salama anaweka tu kopa. Lakini pia huyu anaitwa Andrew anasema hapana, siwezi kutoa figo, acha kufuatilia mambo ya watu haya kuhusu. Sawa, nimeacha kaka. Na huyu pia anaitwa Salha anasema hamna bana, mimi nitoe figo kisa uchafu. Big time Salha pia. Na huyu anaitwa Rikapu 730 anasema siku 365. Big time kwake. Na huyu anaitwa Pastor Emmanuel anasema tu hapana. Na huyu anaitwa Juma Bintie anasema si ana mpenzi wake tuna share. Big time kwa comment yako Juma Bintie pia. Kapusi Logi, asante sana kwa love yako. Hii ni comment ya pili, ananiita jina langu halisi kabisa Baraka, lakini pia huyu ana jina la Kiarabu anaweka tu kopa. Lakini pia pana huyu hapa anaitwa Menrika Sanga anaweka tu hizo kopa pia. Na huyu anaitwa Moka anawekea tu hizo kopa pia. Kiukweli I see some love guys. Na hii ndio comment ya mwisho kwa siku ya leo. Kama hujadondosha comment yako, embu dondosha comment yako, changia hii topic ya leo. Embu niambie basi, eti ni kitu gani ambacho mpaka sasa hivi wewe kinakukwamisha, umeshindwa kuoa au umeshindwa kabisa kuolewa? Embu niambie hapo chini kwenye comment. Unafikiri wewe ni kitu gani ambacho kinakukwamisha inakuwa ni ngumu sana kuolewa au ni ngumu sana kuoa? Niambie hapo chini kwenye comment, au niache umbea hayanihusu. Lakini sikia, dondosha comment yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname mimi naitwa Roboti na lil name mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau pia kulike video, usisahau kusubscribe pia, na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na unaweza pia kushow some love kwa kushare kwa marafiki pia, itakuwa ni unyama kweli tajiri na itakuwa umetisha kinoma. Basi tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys, I'm out here.